Mstari wa 28 na wa 30. 28 mpaka 30 mistari mitatu hapo. Biblia, Mtume Paulo kwa Warumi mlango wa 8 mstari wa 28 mpaka wa 30. Ukija kanisani jitahidi kuwa na Biblia, notebook na kalamu pia. Wale mlio advance, Mungu awabariki, mrekodi ili msikie na kusikia tena. Warumi mlango wa 8 mstari wa 28 mpaka wa 30, ninasoma Biblia inasema hivi. Nasi Warumi 8:28, nasi ilivyo kwa kuwa Rumi 8, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. 29 anasema maana wale aliowajua tangu asili, aliowachagua tangu asili, wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. 30 Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita, hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza. Bwana Yesu asifiwe. Naweza ukawa ulishasoma ya maneno, inawezekana uliyasoma kwa wepesi. Leo naomba Mungu aongeze kitu, Roho Mtakatifu akuongeze kitu. Nilipata vitu vya kutisha hapo. Anasema tunajua katika mambo yote, katika mambo yote Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Wale wanaompenda Mungu, Mungu anafanya nao kazi ili awapatie mema wale ambao wanampenda. Akasema na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Sasa wale ambao wamemtafuta kwa bidii, wale ambao Mungu amewapenda, anafanya nao kazi. Lakini kufanya kazi na Mungu sio kwa hasara, sio kwa faida ya Mungu, ni kwa faida yako. Bwana Yesu asifiwe. Ili upate mema, you have to work close by Mungu wako. Ni lazima ufanye kazi beneti na Mungu wako. Watu wanahitaji mema, watu wanahitaji baraka, watu wanahitaji kuponywa, watu wanahitaji kutendewa, lakini hawako tayari kufuata njia. Nikagundua kitu, ili niweze kupata kile ninachohitaji lazima nifanye kazi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema yani ni wale aliowaita kwa kusudi lake. Kuna ambao amewaita kwa kusudi lake. Kama kuna ambao aliwaita kwa kusudi lake, inawezekana kuna ambao waliitwa hawajaitwa. Inawezekana miongoni mwa watu wangapi akachagua. Nikaanza kutafakari kwa habari ya wanafunzi wa Yesu. Alikuwa na kundi. Ukisoma kwa habari ya Injili, Yesu akiwa anahubiri, alikuwa na makundi. Biblia inasema makutano, millions of people walikuwa wanamfuata. Sasa miongoni mwa wale akachagua Yuda Iskariote, njoo. Petro, njoo. Wewe fulani njoo. Alichagua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siri niliyoipata hapa sasa, anasema hivi, ukiendelea kwenye hiyo 29, anasema maana wale aliwajua tangu asili, tangu asili. Kija kwenye Yeremia anamwambia kabla sijakuumba nilikujua. Wako watu ambao Mungu aliwajua tangu asili. Asili ina maana tangu babu zenu huko, kabla wewe hujafikiwa, wewe ni kizazi labda cha tano.
Miaka 70, ikizidi miaka 80. Sasa wakati huo nitakuwa nimetoa kizazi cha kwanza, nimetoa cha pili, nimetoa cha tatu. Kwenye kizazi hiki sasa yuko asili ya mtu ambaye nitamtoa, ambaye ataenda kufanya kazi yangu mahali fulani. Aliwaita tangu asili. Mimi ni mmojawapo na wewe ni mmojawapo. Bwana Yesu asifiwe. Uliitwa tangu asili. Mungu alikujua utakuwa wapi kwa wakati fulani, ili uweze kutimiza kusudi lake mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema sasa wale ambao aliwajua tangu asili, aliwachagua tangu asili. Aliumba wengi, lakini akamchagua fulani atakuwa mahali fulani. Sara kwa miaka ya 2000 atakuwa shemasi mahali fulani, atawasaidia watu kitu fulani. Fulani atakuwa mahali fulani. Pengine kuna neema ambaye alipaswa awepo mahali hapa, lakini hakusimama kwenye kusudi la Mungu, hakusimama kuweza kuyatenda mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akiangalia mahali fulani, mtu huyu hayupo, na kama mpango wa Mungu ni utumike kwenye nafasi yako upate mema, lazima neema huyu anahangaika, hajajua mema yake anayapata wapi, kwa sababu hajaweza kusimama kwenye nafasi yake, hajaweza kusimama kulitimiza na kulitendea kazi kusudi la Mungu au mapenzi ya Mungu ili aweze kupokea yale mema. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unaelewa. Nilielewa mimi, nilielewa nikageuka, nikamwambia Mungu nisaidie. Mungu wangu, hata ukisema leo hii niwe naenda kuhubiri labda Bagamoyo, sasa hivi nitaenda. I'm ready. Bwana Yesu asifiwe. Ili nipate mema, itanifaidikia nini kuenjoy mimi? Labda niko hapa lakini siko katika mapenzi ya Mungu. Mema yangu yanatoka wapi? Ina maana adui akinyanyuka nimekwisha. Ina maana pepo likiamua linaniweza, kwa sababu sina ulinzi wowote. Mungu hanioni, Mungu hajui, Mungu ananihitaji niwepo Bagamoyo. Pale ndiko ulinzi wangu uliko, ndiko mema yangu yaliko. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unapokea, Mungu akusaidie ili tuweze kufaidi haya mema ya nchi, ili tuweze kuzifaidi, kuziteka baraka zetu. Ni lazima tutembee katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni akusaidie kuelewa. Katika mstari huu wa 29 akasema, maana tangu asili aliwachagua, tangu asili, ili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kama Roho anakusaidia kuelewa, wewe ni ndugu yake Yesu. Nilikuwa nawaambia kwamba mimi Yesu ni kakaangu, he is my bro. Yaani nikibanwa sana namwitaka Yesu, brother, njoo, njoo nisaidie. Unajua anavyokuwa rika ni karibu zaidi, anavyokuwa yani kaka na dada wanafichiana vitu, saa ingine hata wazazi hawajui. Namwambia my bro, I'm here, njoo nisaidie, mimi ni ndugu yake. Kwa mstari huu sasa, wewe Yesu ni kaka yako. Alituita tangu asili ili tufananishwe na mwana wake, ili awe na ndugu, ili Yesu duniani asiwe peke yake, ili Yesu anapoyatimiza ya Mungu asikose wa kumtuma, asikose wa kumwambia, asikose wa kushauriana naye, ambaye ni mimi na wewe, kuweza kuyatenda mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili awe na ndugu wengi. Katika mstari wa 30 akasema, na wale aliowachagua tangu asili, hao aliowachagua sasa tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na hao aliowahesabia haki akawatukuza. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa Liza? Yani tuliitwa, tulichaguliwa miongoni mwa mamilioni ya watu, akatutoa humo. Katika Kolosai anasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatutoa humo, alafu akatuhamisha, akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo katika kuchaguliwa kule, unajua maana ya Wampendao Mungu, ambao ndio aliwapenda na akawachagua. Lakini wale walioitwa kwa kusudi la Mungu, wako watu walioitwa kwa kusudi la Mungu, lakini katika ile kusudi, wale waliochaguliwa katika rundo la watu wengi akachagua, lakini katika yote ni ili nini? Awapatie mema, ni ili waweze kufanya naye kazi, ni ili waweze kubarikiwa na kuinuliwa. Lakini nikaangalia hapa kujulikana na Mungu tangu asili, yaani tangu asili. Watu wanaojulikana na Mungu tangu asili wana changamoto, wamepita kwenye mishikeshike kwa sababu ya vile ambavyo Mungu ameweka ndani yao, kwa ajili ya vile ambavyo Mungu anataka wavitimize. Wako ambao wanazuia kile kilichoko ndani yao kisiwaguse, kile ambacho unacho wewe. Biblia inasema nuru na giza havichangamani. Kwa hiyo unapomfuata mtu, wewe ni nuru, giza lazima likupige vita, giza lazima lipambane na wewe. Kwa hiyo kuna hao ambao wamejitenga kwa jinsi hiyo. Sasa wale waliochaguliwa na Mungu tangu asili na wakafananishwa na mwana wake ambaye ni Kristo, ukaambiwa Kristo ni kaka yako, ukaambiwa Kristo ni ndugu yako. Yesu sasa, ili awe na ndugu wengi, ili awe na watu wengi ambao watafanya kazi pamoja na yeye katika kazi za Kristo. Lakini wale aliowachagua tangu asili ndio aliowaita, na wale aliowaita ndio aliowahesabia haki, na wale waliohesabiwa haki walitukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma, Mungu atakusaidia. Nikapata swali sasa wakati ninatafakari, nikapata hivi, wewe Mungu anakujua? Mungu alikuita, Mungu alikuchagua kweli tangu asili. Mungu anakujua kwamba fulani huyu nimemuita, yuko mahali fulani. Haikusaidii kitu wewe kumjua Mungu, haitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anasema mimi kwa kweli namjua Mungu, mimi nampenda Mungu. Ndiyo, je, yeye anakujua? Faida kwako ni Mungu kukujua. Haitakusaidia kitu ukimjua Mungu. Mashetani yanamjua Mungu kuliko wewe. Mapepo yanamjua Mungu vizuri kuliko wewe. Watu waovu, watu wabaya, watu wachafu walikuwa wanamwangalia Farao, mkorofi kweli kweli, lakini alikuwa anamjua Mungu na alikuwa anatetemeka mbele za Mungu. Na angalia, hakupata neema mpaka amekuja kufa na kupotea milele. Haitakusaidia mtu wa Mungu kusimama kwamba namjua Mungu, haikusaidii. Tafakari, tengeneza moyo wako, Mungu anakujua. Hilo ndo jambo la muhimu katika maisha yako. Mungu akujue wewe. Mungu alikuchagua. Mungu alikujua tangu asili. Inakusaidia nini kuchaguliwa na Mungu? Nakusaidia nini? Haitakusaidia kitu. Mungu ulinijua tangu asili, kwa hiyo ulinichagua tangu asili, kwa hiyo kazi inakuja kuyatenda mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuyatenda mapenzi yake. That's an issue. Yaani hapa hakuna issue ya kujisifu kwamba mimi namjua Mungu. Unajua mimi Mungu aliniita tangu zamani. Unajua ninaona maono. Unajua mimi nikiomba Mungu anasikia, Mungu anajibu. Haitakusaidia tatizo lako kuchaguliwa, haitakusaidia kuingia mbinguni. Kuitwa haitakusaidia kuingia mbinguni. Kitakachokusaidia ni kuyatenda mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Kwa hiyo haikusaidii lolote wewe kumjua Mungu. Laiza nifungulie Mathayo 7:21 na 23. Fungua kwenye Mathayo, natamani ujifunze, uelewe, ujikague na Roho Mtakatifu akusaidie ujue umesimamia wapi. Mathayo 7 mstari wa 21 na 23. Mathayo 7, kitabu cha kwanza kwenye Injili, mstari wa 21 na 23. Nisomee kama umepata.
Nitasoma.
Karibu.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
Si kila mtu anayesema Bwana Bwana ataingia. Si kila mtu aliyesema nimeokoka yuko kanisani atakayeingia. Si
Afanyaye mapenzi ya Baba yangu.
Bali ni yule afanyaye mapenzi ya Mungu aliyeko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba kweli kweli, ndio unaomba, wanadamu wanakusikia unaomba, unafunga kweli, unafunga, tunakuona kwa macho ya kibinadamu unafunga, lakini mapenzi ya Mungu unafanya. Mapenzi ya Mungu ndiyo yatakayokusaidia. Bwana Yesu atusaidie. Karibu malizia.
Amen. Mstari wa 22. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Bwana Yesu asifiwe. Acha nikutie moyo mtu wa Mungu. Si kila mtu anayesimama akakemea mapepo yakatoka. Mungu hatazuia kusudi lake kutimia kwa sababu ya mimi ambaye siyatendi mapenzi yake. Kama Mungu ameniweka kuwa mahali hapa, siku ya hukumu nitahukumiwa kama Martha. Haitanisaidia niote kiburi kwamba nilikuwa naweza kukemea mapepo yanatoka, basi najiona niko sawa, naweza kuomba Mungu anajibu, basi najiona niko sawa, naweza kusema mchungaji yuko vizuri, basi nijione niko sawa. Bado narudi magotini, namwambia Mungu nisaidie kuweza kuyatenda mapenzi yako, kwa sababu ninajua siku ya hukumu ninachoulizwa ni kazi ya Mungu. Ameniita kuweko kufanya nini? Nawezaje kusimama katika nafasi ile? Nina sifa zipi? Kazi uliyoitiwa ndiyo itakayopimwa. Si kila mtu anaita Bwana Bwana atakayekupotosha, utakayejiongoza naye na kuona kwamba huyu yuko vizuri, kila siku yuko kanisani, huyu ni mwombaji jamani, huyu anafunga jamani, huyu akihubiri roho anashuka. Haitakusaidia kutenda mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tena kuyatenda underground, chini. Kwa hiyo yule Farisayo akajipiga piga kifua, akasema mimi ni mwenye dhambi, Bwana nirehemu. Yule mwingine akamwambia, Mungu, naona niko sawa, I'm very fine kwa sababu ninafunga, ninatoa fungu la kumi, ninatoa sadaka. Akaambiwa sikujui, sikujui. Lakini yule aliyeshuka kwa moyo uliopondeka, kwa unyenyekevu, akamwambia Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Kuyatenda mapenzi ya Mungu haitakusaidia kuweza kusimama na miujiza, kuweza kusimama na ishara. Hizo ni ishara ambazo Kristo aliacha kwa yeyote aliyemwamini. Lakini siku ya mwisho utahukumiwa kwa kazi, utahukumiwa kwa mapenzi ya Mungu. Je, uliweza kuyatimiza? Nitakusomea Luka 13. Andika hii mistari, utaisoma vizuri ikusaidie. Luka 13, nitasoma mstari wa 25. Mstari wa 25 na wa 28 kwenye Luka. Biblia inasema, ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Nao watakuja wakitoka mashariki na magharibi, na toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. Na tazama, wako walio na wale walio wa mwisho watakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa ni wa mwisho. Bwana Yesu atusaidie. Usijitie nguvu, usijitie moyo na mazoea. Usipende kusimamia mazoea kwamba mimi niko kanisani saa zote, mimi nimeokoka miaka mingi mpendwa, tangu enzi hizo mpendwa, sisi tumeokoka. Unajua wewe ni wajuzi tu, ng'ang'ana, si tulishang'ang'ana wenzio. Mungu wa mbinguni akusamehe. Hakuna aliyefika. Mtume Paulo akasema bado tunakaza mwendo, tunachuchumilia tena, tukisahau yaliyopita, tukisahau ya nyuma. Kila siku iwe ni mpya kwangu, kila siku nijaribu na kutamani sana kuyatenda mapenzi ya Mungu.
Sikujui, sikujui, kwa sababu hujasimama katika mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Mashetani wanamjua Mungu vizuri, mapepo yanamjua Mungu vizuri. Kwa hiyo cha msingi ni wewe kuhakikisha unajulikana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio cha msingi. Hakikisha Mungu ananijua. Usitake kumjua Mungu, wewe hutaweza. Mungu, unafikiri unajijua kama Mungu anavyokujua? Yaani jitahidi Mungu akujue. Hiyo ndio kazi ambayo unatakiwa uifanye. Usitake kumjua Mungu. Waliomjua Mungu ni wengi, lakini hawakuingia. Unajua hakuna mtu anaweza kupoteza muda kuita baba, kufunga, kuomba. Anamjua, lakini je, amesimama kwenye mstari? Je, Mungu anamjua? Hiyo ndio kitu cha kujiuliza. Bwana Yesu asifiwe. Kuitwa na kuchaguliwa. Kuitwa na kuchaguliwa. Pointi ya pili ambayo ninaiangalia, kuitwa na kuchaguliwa. Nikawa na tafakari, nikapata neno hapa likanisaidia. Kuitwa au kuchaguliwa, jamani, hiyo sio tatizo. Unaweza ukachaguliwa vizuri tu, unaweza ukaitwa vizuri tu, hiyo ni neema. Biblia inasema neema ya Mungu iokoayo inatembea na inatafuta, inaokoa. Lakini je, unayatenda mapenzi ya Mungu? Amekuita ndio, amekuchagua ndio, waliobaki ni wengi. Isije ikawa majuto kwa Mungu kukuchagua, isije ikawa majuto kwa Yesu akasema hivi, kwa nini hata nilimwacha yule nikamchagua huyu, mbona huyu amekuwa sio? Mungu wa mbinguni atusaidie. Unaangalia unafanyaje mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako katika Luka 22. Napenda sana neno, twende na neno la Mungu. Laiza, Luka 22 mstari wa 3 na wa 6. Nataka nikuonyeshe kwa habari ya Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti, mwanafunzi tenashara wa Yesu, alichaguliwa miongoni mwa wale maelfu, akachagua watu 12 tu. Katika wale watu 12, Yuda akawa miongoni mwao, akachaguliwa. Yuda alipochaguliwa, bado akapewa cheo ndani ya kuchaguliwa kule, akawa mtunza pesa. Alipata nafasi ya ajabu mbele za Mungu, na nikibali mbele za Mungu. Nisomee Luka 22 Laiza, mstari wa 3 mpaka wa 6.
Nitasoma.
Karibu.
Shetani akamwingia Yuda
Shetani akamwingia Yuda.
aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale wa thenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha. Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipokuwepo mkutano.
Bwana Yesu asifiwe. 20 mstari wa 6.
Nafika mstari wa 6 mwisho.
Amina. Mungu akubariki. Ninawapa mfano wa Yuda Iskarioti. Ni mwanafunzi wa Yesu ambaye alichaguliwa miongoni mwa watu wengi, akachagua wanafunzi 12 wafanye naye kazi. Yamkini alimjua tangu asili, yamkini alimchagua tangu asili kwamba katika kile kikundi cha watoto cha wanafunzi wangu 12 nitamchagua huyu Yuda. Lakini sikumchagua tu kwamba nifanye naye kazi, lakini ndiye atakayekuwa mtunza pesa. Katika kutunza pesa kule, angalia Yuda alikuwa mwaminifu, alikuwa mwema, alikuwa mzuri, alifaa. Ukisoma kwenye hii Luka 22 mstari wa 3, Biblia inasema shetani akamwingia Yuda. Shetani akamwingia Yuda. Ninachotaka kukuonyesha mahali hapa, usijisahau. Bwana Yesu asifiwe. Umeitwa ndio, umechaguliwa ndio tangu asili, lakini umekaaje na shetani? Shetani akapata mlango. Shetani haingii mahali bila mlango. Akapata mlango, akamwingia Yuda. Alipomwingia Yuda ni ili aweze kutimiza azma yake ya kummaliza Yesu, ya kumsulubisha Yesu, ya kumuua Yesu Kalvari, lakini akiwa amefichwa ule Shetani. Akaenda kwa wale watu wanaomtafuta Yesu, kwa sababu kila walipokuwa wanamwenda hawampati. Lakini Yuda mwanafunzi wa Yesu aliyechaguliwa akawa sababu ya Yesu kusalitiwa. Sijui leo umeitwa kwenye nini? Tunasimama tunatangaza maombi kanisani, huwezi, huwezi. Umechaguliwa lakini umeitwa, lakini uko kanisani, huwezi, huwezi. Yuda Iskariote alitekwa na shetani. Tunatangaza huduma hapa, jamani, tunahitaji watu kwa ajili ya kutembelea. Huwezi, huwezi, lakini umeitwa na uko kanisani. Tunatangaza hapa, jamani, tunahitaji kwaya. Huwezi, utawezaje? Lakini umeitwa, uko kanisani na unasema Yesu ni Bwana. Si wote wamwitao Bwana. Tafuta kusudi la Mungu ili uweze kulifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui umeitwa wapi, angalia kusudi lako, utahukumiwa kwa kuyatenda mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yuda alipotea, Yuda alipotea milele, na alimjua Mungu na alichaguliwa na aliitwa. Ndio maana nimechukua mfano ukusaidie, usijisahau ukasema mimi nimeitwa, mimi nimechaguliwa, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nyenyekevu. I hate pretenders. Kuna watu wana pretend, kuna watu wanajikausha kupretend, sijui ni kufanyaje. Kuna watu ambao vini macho, yani hivyo, ana act, mimi niko vizuri na sauti ndogo, lakini siku ile ikifika, siku ile ikifika haitakusaidia, haitakusaidia. Yuda aliitwa, alikuwa mbeba mkoba, alikuwa ndiye anatembea na Yesu pembeni. Wakati wana nani, yule mwanamke dhambi zake zimeugumia, akaamua kutoa sadaka, akatoa mafuta ya marhamu ya gharama, akamwagia Yesu, akalia, mimi ni mwenye dhambi. Sadaka ile, Yuda akasimama vizuri kwenye nafasi yake, akasema aisee, huyo amechezea sana pesa, zingeuzwa haya mafuta, yangeuzwa